Maarufu wa picha nchini Tanzania ambaye hutumia mkaa na kanvasi kusisitiza haki za wanawake amefungua studio ambayo itakuwa wazi kwa wachoraji na watu wote, ikiwa ni katika juhudi za kuinua hadhi ya sanaa ya uchoraji nchini humo. Studio hiyo inayojitegemea inakuwa ya kwanza kufunguliwa na msanii binafsi nchini humo. Rajab Hassan na maelezo zaidi kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania.
Nakshi za kipekee katika picha ni lugha ya sanaa ya mchoraji Gadi Ramadhani anayeangazia mila na tamaduni, akimkusudia mwanamke na nafasi yake katika jamii, ila kwa namna ya kufikirisha.
Mara nyingi natumia picha za wanawake kwenye kazi zangu mimi kwa sababu wanawake wana mahusiano makubwa sana na mkaa. Kwa hiyo na sisi kuwa sisi lazima tule. Kwa hiyo mkaa pia ni sehemu kubwa ambayo imeishi na sisi katika maisha yetu. Kwa hiyo ina maana natumia mkaa kuwakilisha nilipotokea. Na sababu kubwa ni kutaka picha yangu itafsiri ramani ya mahali nilipo bila mimi kuzungumzia, popote picha yangu itakapokuwepo duniani, aidha Afrika Mashariki au nje ya bara la Afrika.
Kokoteni ni studio yake mpya, ipo wazi kwa watu wote, imebuniwa kwa mahali pa sanaa na hifadhi ya picha, jambo la kushangaza katika historia ya fani ya uchoraji nchini hapa.
Kwa hapa ni rahisi wa kuona ule mkaa unaotumia, mazingira ninayoyatumia mpaka picha inakamilika na hivyo vitu vyote. Kwa hiyo kusema kilinge ni jikoni, sehemu ambako kila kitu kinachanganywa mpaka unapata ile mila ambayo itakiwa, kile chakula ambacho kitakiwa kiwekwe mezani.
Studio hii inaendelea kuwa mtandao wa wapenda sanaa ya uchoraji, wadadisi na watafiti, pia wanunuzi na hata wachoraji wanaochipukia.
Hii open studio ya Kokoteni inaonyesha kwamba sasa hivi artists wadogo wana direct access ku access Gadi Ramadhani. Kwa hiyo kama anahitaji mentorship au ana maswali private, sasa hivi anaweza kuja hapa hivi akapewa ushauri na kufanya mambo mengine.
Gadi Ramadhani mwenye kofia nyingi kama mwalimu, mchapishaji, mhifadhi, mtayarishaji wa maonyesho na mwanzilishi wa studio hii, anachangia katika kuijenga taswira chanya ya fani ya uchoraji hapa Tanzania na kudhihirisha nguvu ya sanaa katika kuleta mabadiliko. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Ndio wanasema akili ni nywele. Asante sana Rajab, na tunamtakia kila la heri msanii huyo. Kwa taarifa hiyo kutoka Dar es Salaam, hatuna la ziada. Tunasema asante sana kwa kutuazima.